Pindi ambapo umekutana na jambo, nafsi yako imeingiwa na unyonge, nafsi yako tayari imepata uzito kwenye hilo jambo, Allah anamwambia Mtume, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, msabbih Allah, elekea kwa Allah, mtaje Mola wako, msabihi na umtukuze Mola wako, wakun minas sajidin, na uwe miongoni mwa wale wenye kusujudu, yani bimaana uwe miongoni mwa wale wenye kufanya ibada. Ibada ndiyo dawa ya matatizo. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, lakini Allah kupitia ibada ile akakupa moyo wa kuyadhibiti yale matatizo. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, lakini kwa kitendo chako cha wewe kurejea kwa Allah na kumwabudu Allah, Allah akakupa moyo wa subra na kuyachukulia kuwa yote ni kawaida. Yawezekana lile tatizo lisiondoke, Allah akakupa badala ya kile ulichokipoteza na kikawa ni bora na kheri ya kile.